Well, story ya Niffer imeendelea of course kufuatiliwa kwa ukaribu sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kuchangisha fedha kwa ajili ya kuwasaidia waliopata majanga ya Kariakoo bila kuwa na kibali kutoka serikalini. Sasa jana tunakumbuka aliambiwa aripoti katika kituo cha polisi na alifanya hivyo. Sasa habari pia ambayo tumeamka nayo leo asubuhi ni kuhusiana na jeshi la polisi limemsafirisha kwenda jijini Dar es Salaam mfanyabiashara wa mitandaoni Jennifer Jovin maarufu kama Niffer baada ya kujisalimisha polisi jana. Mfanyabiashara huyo alijisalimisha kwa jeshi la polisi Dodoma jana baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuagiza jeshi hilo kumhoji kwa kosa la kukusanya fedha za michango kwa ajili ya waathirika walioporomokewa na ghorofa la Kariakoo jijini Dar es Salaam bila kibali. Jengo hilo liliporomoka siku ya Novemba 16 mwaka 2024 na kusababisha vifo vya watu 16, majeruhi 86 na uharibifu wa mali za mamilioni ya fedha. Akizungumza leo siku ya Jumanne Novemba 19 mwaka 2024 jijini Dodoma, kaimu kanda wa polisi wa mkoa huo Anania Amo amesema Niffer amekamatwa na polisi baada ya kujisalimisha jana. Alisema kwamba alijisalimisha jana baada ya kumtafuta, tayari tumemsafirisha kwenda jijini Dar es Salaam. Alizungumza hicho. So hicho ni kitu ambacho amekizungumza kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani Dodoma. So sasa hivi Niffer amesafirishwa, yuko kuelekea yuko jijini Dar es Salaam of course kwa ajili ya hiyo issue. So tuendelee kumwombea, lakini pia ningependa kufahamu una comment gani kuhusiana na hili swala la Niffer ambayo limekuwa likiendelea huko katika mitandao ya kijamii. Una maoni gani? Nitafurahi sana kusoma maoni yako. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.